Nam, ni asubuhi njema mpenzi mtazamaji wa runinga TV Magharibi, ujambo popote ulipo na karibu tukaweze kuangazia taarifa za TV Magharibi asubuhi, nikitumai kwamba umekuwa na usiku mwanana. Ni Brandford Namuri. Tukianza taarifa zetu asubuhi ya leo ni kwamba Bunge la kitaifa linapoendelea kufuatilia hoja iliyopelekwa bungeni na mbunge wa Bumula Jack Wanami Wamboka ya kumbandua waziri wa kilimo Mithika Linturi kutokana na sakata ya mbolea ghushi, wakulima kutoka kaunti ya Bungoma wamekashifu wale wanaotoa vitisho hivyo kwa mbunge Wamboka, wakimtaka Wamboka kuendelea kuwatetea kwa kile wanachodai kuwa kilimo ndicho uti wa uchumi katika kaunti ya Bungoma. Wakulima hawa wanahoji kwamba mbolea waliopata ni tishio la kitaifa, huenda likakosa vyakula vya kutosha siku za usoni kutoka kwa mbolea hiyo ambayo itasababisha mavuno duni.
Wakaaji wa Bungoma, tusirudi nyuma, kwa sababu tunakumbuka mwenzangu venye amesema pale nyuma 2013, I think it was 2013 or 2016, tuliletewa mbolea ambayo ilikuwa ni scam. Mchanga ilikuwa imemixiwa na vitu zingine na ilitudhuru. Ungiangalia Mount Elgon ilikuja ikaleta shida sana kwa mashamba, na wakati huu pia na hii mbolea ambayo tuliletewa wengi hawakuielewa na wengi wakaitumia, na utakuja kupata na hii mvua ni mashamba zinaendelea kuharibika. So mi ningewahisi watu wa Bungoma na ningewa advise tuendelee kusupport Jack Wamboka, tuendelee kusupport viongozi wetu. Mswada ambayo inakuja na ikuwe ni mswada ya kusaidia, tuzidi kutembea na viongozi wetu. Maana ya Mheshimiwa Jack kupitisha hii mswada ni kwa sababu CS mwenyewe ni kama hajielewi, ni kama anaona kuna vita, ni kama anaona anasukumwa. So sisi tungeomba yeye a step aside, kwa sababu imefika wakati sisi kama wakaaji wa Bungoma na wakulima pia wa Bungoma wanahisi kuwa serikali izidi kuwasikiza, serikali izidi kufanya vitu ambazo Wakenya wanataka. Kama kuna mtu mahali amepatikana na makosa ama watu wanahisi kuwa kiongozi fulani hafanyi kazi venye inatakikana, ni vyema pia serikali isukume, kwa sababu huko nyuma ulikuwa unaona waziri kama kuna shida mahali anawekwa kando, uchunguzi inafanywa, kama hana makosa anarudi, kama ana makosa wanafanya marekebisho. So sisi tumesimama siku ya leo hapa tukikataa na tukipinga kama wakaaji wa Bungoma na Western. Hakuna mtu yote ambaye anafaa apatie Mheshimiwa Jack Wamboka threats, kwa sababu ni watu karibu 100, ni wabunge 150 ambao wamesaini hiyo mswada. Kama ni threats zinatakana ziende hao watu 150.
Siku ya leo na juzi tunasikia watu wameanza kutoa vitisho kupelekea Mheshimiwa Wamboka ile mswada ambaye alipeleka kule bungeni kumtishia maisha yake. Tunasema yule mtu ambaye anajaribu kufanya kitu kama hiyo, wacha afanye, ajue tuko na wanaume, tuko na wakina mama, tuko na vijana katika nchi yetu, na tuko nao katika hii nchi yetu ya Bungoma na ama kaunti yetu ya Bungoma, ambaye yote ambaye atakusa Mheshimiwa Wamboka ndiye atajua wana Bungoma wako. Sasa tunashukuru Mheshimiwa Wamboka, usirudi nyuma, na tunaomba rais wa Kenya, kwa sababu sisi tunataka tumsaidie, wapunga wanamsaidia. Tunataka watu watolewe kwa ofisi, tunataka serikali ambayo inajiheshimu, serikali ambayo inaenda kufanyia watu kazi. Hatutaki ile serikali ambayo inataka kunyanyasa wananchi.